Pokee sasa hivi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ana imani mkutano wa Korea na Afrika utafungua milango ya ushirikiano wa kiuchumi na teknolojia kwa faida ya maendeleo ya nchi za Afrika. Rais Samia Suluhu Hassan anasema hayo katika mkutano wa Korea na Afrika unaofanyika Jamhuri ya Korea kwa lengo la kujenga ushirikiano wa nchi hiyo na bara la Afrika. Pia Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa fursa ya kipekee katika kuunda ushirikiano wenye malengo mahususi ya kiuchumi ili kutafuta ufumbuzi wa tofauti za maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika nchi za Afrika. Kwa kuzingatia hayo, Rais Samia Suluhu Hassan anatarajia nia thabiti ya Korea katika mafanikio ya pamoja na kuunga mkono kuundwa kwa mpango kazi wa kushirikiana kwenye biashara na uwekezaji bila kusahau sekta binafsi. Kampuni moja Korea kushirikiana na Tanzania kwenye masuala ya madini ya kinywe. Rais Samia amewakaribisha wengine nchini kwa ajili ya ushirikiano zaidi kwenye uchimbaji na utafiti wa madini kimkakati. Rais Samia kama kinara wa masuala ya nishati safi barani Afrika ambaye itawasaidia sana wanawake, amesisitiza umuhimu wa kuwekeza kwenye nishati hiyo si tu kwa ajili ya kupunguza hewa chafu ila pia kupunguza uharibifu wa mazingira. Wakati huo, Rais Samia Suluhu Hassan alikutana na kufanya mazungumzo na Rais wa shirika la Korea Bwana Chang Wong Sam, ambapo amezungumzia namna ya kuendeleza ushirikiano wa miradi mbalimbali kati ya nchi ya Korea na nchi za Afrika. Mimi naitwa Awadhi Omari Kaniki.